Yep. Karibu katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, please bonyeza alama ya kusubscribe. Kama ni mara yako ya pili na kuendelea, please bonyeza alama ya kulike na kushare kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali yanayohusu biashara za mtandaoni, hasa biashara ya forex. Kwa majina naitwa Mwalimu Ringson Mkongwe, ni mwalimu wa biashara ya forex. Leo ningependa nikuelekeze analysis ya chati ya USD JPY. USD JPY. USD JPY ilipanda kwa muda mrefu. Sawa, ukiangalia hizi candlestick za bullish, hii hapa ni kwenye time frame ya wiki moja. Sawa, hii ni time frame ya wiki moja hapa nayozungumzia. Kwa hiyo kwenye time frame ya wiki moja ukiangalia utaona kwamba kuna wiki moja, mbili, angalia hapa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kuna miezi miwili ilikuwa ikipanda tu. Na ukija kwenye indicator zetu nzuri, indicator yetu pendwa hapa chini, utaona ilipanda mpaka ikafika hapa juu kwenye 80 na kitu, na sasa imeanza kushuka. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ina maana USD JPY na wiki hii pia itashuka. Ukiangalia candlestick inayotengenezwa bearish imeanza kushuka. Kwa hiyo wiki hii pia USD JPY ita drop down. Kwa hiyo hakikisha kwenye oda zako unazoweka kwenye USD JPY unaweka oda nyingi za kuseli, usije ukaweka oda ya kubai, utaingia chaka. Na nikikuonesha kwenye time frame ya wiki ya lisali moja, ngoja ni zoom in uione. Angalia hii hapa ni moving average yetu, iko chini ya moving average. Sawa, na moving average hii inayotumia hapa, chart inapokuwa chini yake ina maana tunatafuta fursa za kuseli, na chart inapokuwa juu ya hii moving average hapo mstari huu mwekundu unaoona, tunatafuta fursa za kubai sokoni. Kwa hiyo hapa iko chini ya moving average. Kwa hiyo tunachokifanya tutakuwa tunatafuta fursa za kuseli tu. Kwa hiyo pair ya USD JPY hakikisha unatafuta fursa za kuseli peke yake, na kama unaweza kutumia lot size ndogo, tuseme lot size ya 0.01, ukiweka oda haina shida, ila kama unataka kutumia lot size kubwa utasubiri kidogo hii chati, ngoja nikuoneshe. Utasubiri kidogo hii chati ipande juu kidogo ije kutengeneza pattern hapa ya kuseli, ndipo uingie sokoni. Lakini kama una mtaji wa kuanzia dola 15 na unatumia lot size ya 0.01 unaweza ukaingia sokoni sasa hivi kama unavyoona hapa, unaweza ukaingia sokoni na ukaendelea kumake money. Kwa hiyo wiki hii USD JPY itashuka, na utakapofungua order ya USD JPY ya kuseli usiwe na haraka ya kuiclose. Sawa, kwa sababu angalia hapa ilitengeneza bearish hapa engulfing, ilitengeneza pattern na candlestick iliyofuata ilikuwa ni ya kukamilisha hii pattern kwamba ni kweli soko linashuka wiki na wiki hii, na maana candlestick itakayofuata hii ya tatu ya wiki hii ya tatu inaweza ikawa ndefu kidogo ukilinganisha na candlestick ya wiki ya kwanza na wiki ya pili. Maana hapa tunasema kwamba ilionyesha pattern hii hapa, na hii ya candlestick ya pili tunasema ni confirmation kwamba ni kweli soko linashuka, kwamba ilichorwa engulfing hapa, ilichorwa bearish engulfing na bado ikakuonyesha candlestick ya pili ikaja tena ni bearish kwamba ni kweli soko linashuka. Kwa hiyo hii ya tatu tunategemea itakuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo ukifungua oda ya kuseli usiwe na haraka ya kufunga oda, kuwa mvumilivu na tengeneza profit. Kama kawaida, natoa mafunzo ya biashara ya forex. Nataka kujifunza forex, unaweza kuja inbox, natoa mafunzo kwa bei rahisi na natoa pia mentor, naweza kumentor mtu mmoja mmoja na kukupa maelekezo, na pia usisahau kufuatilia channel hii kwa ajili ya kupata fursa mbalimbali za biashara ya forex. Kama unafanya forex, unajifunza forex, channel hii itakuwa ni rafiki kwako kwa sababu baadhi ya fursa utakuwa unaziona moja kwa moja. Kwa hiyo utabidi uwe active member muda wote, ili inapopostiwa fursa ya forex imeonekana sokoni, basi uwe ni mtu wa kwanza kuipata, usije ukapitwa na fursa. Karibu, kama una comment unaweza kuweka hapo chini.